Huna namna ya kufanya mpaka maagano yatimie. Na ukinihitaji mimi, kanyaga chini mara tatu, tena taratibu.
Nahitaji nikuulize swali tafadhali, kama hutojali.
Chochote unachotaka kuniuliza wewe niulize, maana mimi ni mtumishi wako.
Nikanyage mguu wangu wa kulia chini mara tatu. Kwani wewe ni mchawi?
Hapana, mimi sio mchawi, ila nimekuja kukusaidia wewe.
Karibuni wazukuru wa mizimu. Mimi ndo mganga Kijora nisiyeshindwa kitu, kiwe mawinguni, kiwe alizini, na dili nacho. Karibuni.
Mganga, nimekuja nina matatizo. Na matatizo yenyewe yananiumiza na nayaogopa. Mganga, kuna ndoto inayonitokea kila wakati. Ndoto inaniogopesha mganga. Kuna mwanaume anasema eti nikitaka kujifungua salama nimuite mama. Kwa bado sijamuelewa mganga, na ndio maana tumekuja kwako ili unisaidie.
Tata la tata mfumbile tata nonyenzakio mwana womu kankawaija oshutulilo mwata. Yani mwanaume anahitaji aitwe mama. Hilo nina wasiwasi, ni bwabwa. Hilo ni bwabwa. Shoga, shoga.
Ndiyo baba, tumepata habari zako, ndo maana tumekuja hapa, kwa sababu tunasikia umesaidia watu wengi sana. Tunaomba utusaidie na sisi, mwanangu amekaa muda mrefu bila kujifungua.
Ni kweli nimesaidia watu wengi sana, wengi sana, wengi, lakini huo ujauzito una miezi mingapi?
Mpaka sasa hivi mganga ni miezi 12 sasa. Na ikipinduka tarehe 28 inakuwa miezi 13. Ndio maana tumeamua tuje kwako ili unisaidie.
Hapa mmefika, lakini miezi 13 hilo toto linataka litembelee tumboni, si ndio? Mganga Kijola balafu hata kwa jua siyeyuki. Mmefika sasa, hilo toto miezi 13 linataka ligombee ubunge au ujumbe wa nyumba kumi kumi, maana sasa nitalichomoa, nitalichomoa hilo toto.
Tutashukuru baba, tunaomba msaada wako.
Usiwe na wasiwasi, msaada kwa mganga Kijola ni kawaida, kawaida, mama, kawaida. Biringe bayoyo, biringe bayoyo, namuomba jini Maimuna aje hapa tuyaone maringo yake. Bengele bengele mpaka chini, bengele bengele mpaka chini. Biringe bayoyo, biringe bayoyo, biringe bayoyo, biringe bayoyo. Namuomba Shumleta aje hapa tuyaone mauno yake. Bengele bengele mpaka chini, bengele bengele mpaka chini. Au majirani zako hao wanaonekana wanashobo, wanataka wajione miamba miamba, kumbe hamna lolote. Haya mapicha picha, haya mapicha picha, majirani zako ndio wanakufanyia hayo mambo, wamekuchezea majirani zako. Kama niliweza kugandisha upepo, hiki ni kitatizo kidogo sana.
Nitaichomoa hiyo. Hilo toto hilo nitalichomoa. Mimi ni mganga.
Kijola.
Mganga Kijora. Barafu hata kwa jua lenyewe siyeyuki. Msiogope, hii darubini namcheki mtoto kama yupo kwenye usalama. Naliona toto linalukaluka, linalukaluka, lina hata wasiwasi. Nimeliona. Msiwe na wasiwasi, mtoto wala hajafa, yuko hai. Hilo tatizo dogo sana, dogo sana, ema dogo. Maimuna, namsikia anakuja Maimuna, Maimuna wangu. Sasa ni hivi, majirani zako, kuna jirani yako mmoja huyo anajifanya na bichwa gumu, alisikia hata kwa dawa, lakini mimi nitafanya lisikie. Mimi ndo mganga Kijola, mganga Kijola.
Kijola.
Sasa nitakuja nyumbani kwako, natakiwa nikafanye zindiko nyumbani kwako. Alafu huyo jamaa naona ameweka ilizi kwenye mti, lakini mimi nitazitungua, nitazitungua. Ameweka vijini vyake vidogo vidogo, ameweka vijini vyake vidogo vidogo, anitishi, anisumbui wala anishtui. Nitamfundisha adabu. Anajiona mwamba, eti kajiona mwamba, mwamba. Hey, Maimuna, hey, Maimuna, namfundisha adabu, namfundisha adabu. Umenielewa? Na hilo toto lako, ngoja kwanza nilitulize liache kuruka kama chura. Chura unajishaua, unajishaua chura, we unajishaua. Tulia.
Sawa mganga, tumekuelewa. Tunahitaji sana msaada wako. Kama ni kweli majirani, naomba mganga nitengenezee ili mradi nijifungue mimi. Nashukuru mganga ukinisaidia.
Usijali, usijali katika hilo, mimi ndo mganga. Barafu atajua ifanyeje, lipambane lijigawe mara 10, aliniwezi. Siyeyuki na goma, nakataa.
Mwanangu, hata mimi nilikuwa na wasiwasi na pale kwako. Huenda mganga alichoongea kiko sahihi. Majirani wabaya sana. Sasa kwani ungejifungua ingekuwaje?
Mama, hata mimi naamini kwa sababu pale kuna watu kama wawili watatu hivi hawanisalimi. Sasa sijui ni yupi. Mganga, fanya kazi yako.
Kati ya hao watatu, sijui watatu wawili, kuna mmoja wao, lakini mimi nitasuluhisha hili swala, msiwe na wasiwasi. Kwani shingapi? Shingapi? Vile vijini vyake ni vidogo vidogo, viduchu viduchu kama sisimizi, na kipuliza tu kinadondoka.
Mume wangu, kama nilivyokuambia hapo awali, nimegundua kwamba wewe sio mhusika wa kunipiga.
Umegundua? Umegunduaje kuwa mimi sio niliyehusika kupiga wewe?
Yule mwanamke aliyetokea siku zile akasema kwamba nisimwite yule baba mama. Anasema yule baba ndo aliyenipiga, ila amekuja kwa sura yako.
Kwa sura yangu mimi?
Ndiyo mume wangu.
Kivipi mke wangu? Mbona sikuelewi?
Huwezi ukanielewa mume wangu, kwa sababu hata mimi hapa nilipo naogopa sana, tena sana. Sijui hata tufanye nini.
Kwa hiyo alijivisha sura yangu akaja akakupiga wewe.
Ndiyo,
Ina maana kama anaweza kuvaa sura yangu akupiga wewe, ipo siku atakuja kuvaa sura yangu na kufanya tukio kubwa, afu nikalaumiwa mimi, si ndio?
ni kweli. Ndio maana nimeamua nikwambie ili tujue tufanye kitu gani kuepukana naye.
Ni kweli. Maana ipo siku sasa atakuja kuvaa sura yangu muda wote mimi sijui. Atafanya kesi ya ubakaji huko au atakaba watu, mwishoni natafuta mimi sasa, si ndio maana?
Tutafute njia tu mume wangu. Mimi sielewi kabisa hapa nilipo, nachoka na nashindwa.
Ni kweli mke wangu. Nitafanya kitu, sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Lakini mwanangu, we haya mambo umeyajuaje? Au umechanganyikiwa? Na wasiwasi na wewe nikushike mishipa ya kichwa.
Mama, mwanao sijachanganyikiwa. Kama ninavyokuambiaga siku zote, niko timamu. Ni yule dada nakwambiaga alikuja anasema kwamba nisimuite mama. Ndio yeye amekuja tena anasema kwamba sio mume wangu, ni yule baba amejibadilisha.
Nini? Sikuelewi ujue, sio mumeo.
Ndiyo mama, sio mume wangu. Ni yule mtu anayesema kwamba nimuite mama. Ndio kajibadilisha kavaa sura ya mume wangu.
Ajibadilisha.
Ndiyo mama.
Nikwambie kitu. Mwambie mumeo mrudi kwa yule mganga.
Mama, kwa mganga tena?
Ndiyo, sasa utafanyaje? Huoni kwamba hii ni na nini hatari?
Mganga yupi tena huyo mama yangu?
Yule yule Kijora. Hatuna mwingine tunayemjua.
Kwa Kijola. Sawa, ngoja niongee na mume wangu.
Yaani fanyeni juu chini muende kule. Hii ni hatari. Yaani amejibadilisha ndo yeye kakupiga vile. Alafu maskini ya Mungu nimemchamba kijana wa watu jamani. Mungu nisamehe. Nilivyomchamba kama simjui. Amenyamaza ananiangalia, mama sio mimi, mama sio mimi.
Ndiyo mamangu, ndiye aliyenipiga. Kila wakati mimi nafikiria ni mume wangu, namchukia mume wangu. Yaani hata akirudi hivi naona kama nimekaa na shetani mle ndani. Lakini kumbe sio yeye.
Nikwambie kitu. Siku ukimuona tena nipigie simu au tuma message, mama njoo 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 haraka. Tumfuatilie nyuma nyuma. Umenielewa? Tumfuatilie tukajua anaingilia wapi. Na hata huyo mwenyewe anayekuambia niite mama, ukimuona nitumie message. Tumfuate. Yaani hao wanatakiwa kufuatwa nyuma nyuma. Labda ni huyo huyo mmoja anajibadili kama hivyo ulivyoambiwa. Kama kaweza kujibadili sura ya mumeo, kesho anajibadili mwanamke, mtondogo anajibadili mbwa, mara kuku, tumechinja, kumbe tunakula kitu kingine. Tunacheka kama mazuri.
Mama, usilete masiara. Unajua mwanao unaogopa. Yaani wakati mwingine naogopa hata kukaa mle ndani. Nahisi kama kila dakika anakuja hapa. Leo ananiambia eti awe kuku awe mbuzi. Mama wewe. Na hata hivyo anasema hajaanza leo. Tokea niolewe na mume wangu, anakuja kila wakati kwa sura ya mume wangu. Hivi hapa mwanao mamangu na wasiwasi na yeye. Sijui kama nimelala naye au vipi. Sielewi.
Ndo hapo unavyoniambia alikuwa anakuja siku nyingi kajibadilisha au mtoto wake.
Mama mimi sijui.
Vinatisha. Ila mimi nakuonea huruma sana mwanangu, lakini huyu dada naye, huyu dada.
Obushwa nensenene nimbona mbija birukire byona biongozana. Umerudi tena kwa mara ya pili.
Ndiyo mganga Kijola.
Karibu sana.
Asante. Mganga Kijola, ni kweli tumeamua kurudi kwa mara ya pili kwa sababu matatizo kila siku yanazidi kuwa magumu.
Magumu.
Ndiyo mganga. Kuna mwanamke anakuja kwangu ananiambia kwamba nisimuite mama, yule mwanaume anasema nimuite mama.
Huyo ni mpumbavu gani anawashauri msimuite mama? Ni mjinga gani huyo anawachuza? Huo ni umama. Huo ni umama yani. Usikubali.
Mganga Kijola, sijakubali na ndio maana leo nimeamua nije na mume wangu ili tukuelezee hicho kitu.
Ah, ni mume wako huyu.
Ndiyo.
Mtaalamu wa kujaza vijusi ndani ya tumbo la wanawake. Unajaza vijusi huko alafu vinagomea tumboni, una mikosi, una laana. Una laana wewe. Wekeni sadaka yako iliyonona ili mambo yako yaende haraka. Ukiweka kidogo, hey, mizimu ndo inazidi kukurani. Inabidi uweke mzigo ulionona hadi mizimu wenyewe wakiona wafurahie. Ehe. Unatoatoa macho. Shobo tu. Si mume wako huyu? Au unaona huruma tu anavyotoa viela hivi vidogo vidogo hivi. Hivi viela vidogo vidogo, lakini usijali. Usijali, sawa? Wache umama, unatetemeka nini? Unatetemeka nini? Kinachokutetemesha hapa ni nini? Unaogopa? Huo ni umama, mimi sitaki mabwabwa hapa kilingeni kwangu. Nitakuchimba moja ya uso. Inakulima ya kichwa hii inalimiaga mizizi na chimbiaga mizizi. Ukijichanganya ya kichwa hii na kulima moja. Unatoa macho. Unashangaa shangaa nini? Unamhurumia mume wako, si angekusaidia atoe kijusi hicho? Mbona mnakuja kwa mganga? Vitulize, vitulize, kaa kwa kutulia, mimi ndio msaada wenu. Jichanganye. Okay. Nawapatia dawa. Nawapatia dawa muweze kutatua hilo tatizo lenu. Sawa? Nawapatia dawa. Jichanganye. Jichanganye, naona unakodoa jicho tu hapo. Ya kichwa hiyo usisahau, maana hilo jicho unaloniangalia. Nasikia oh, mganga Kijola mie yusho. Mbona mnakuja, mbona mnarudi kwa mara ya pili? Hapa ndo kwa mganga Kijola. Lazima mrudi hapa, ni mtakuja. Nusa. Nusa. Nusa hapo. Kadabwa. Mnaweza mkaondoka kabla sijachafukwa. Futa mbaliga zenu. Moja. Timka. Ondoka tu. Alafu hizo shobo zenu hizo, ole wenu mvuruge masharti. Mkivuruga masharti msirudi hapa. Kwanza mkirudi hamtonikuta mimi hapa. Wameondoka, wananichabo tu, wananichora. Sema kamejitahidi. Nina wiki hapa sijapata 10,000. Msimbazi huu unang'aa. Umechorwa tembo. Namuona na kiongozi wetu hapa Tanzania, rais wa kwanza namuona hapa. Ehe, yani hizi hela hizi zitakuja kuniua mimi mganga wa watu. Eti mganga Kijola. Mimi sitoyayuka hata kwa jua. Kama maisha ya uganga ndo haya, mimi siachi. Napiga swaga mpaka anatoa hela mwenyewe, eti anatolea mizimu sadaka, naenda kula mwenyewe kuku.
Umechoka sana.
Sana, nimechoka vibaya mno.
Alafu kuna kitu niongee, hebu sikiliza kwanza. Hivi yeye ni mganga kweli au ni mganga miyeyusho tu? Nani kwanza alikuonyesha yule mganga?
Mume wangu, mama alielekezwa na rafiki yake na anasema kwamba ni mganga, alimsaidia vitu vingi sana.
Kwa hiyo na wewe ndio kamwamini kwamba ni mganga kweli, si ndio?
Lakini mume wangu, mtu ukiwa na shida lazima utaingia popote pale. Kwa hiyo ngoja tuangalie kama ni mganga kweli au sio mganga. Ila mimi naamini atanisaidia.
Sawa, mimi sikatai, kweli tuna shida kweli, na tuna shida kweli kweli. Lakini mbona kama matendo yake sio ya kiganga? Pale kaagua nini pale? Kaishia kunitisha tisha tu mimi na mimundu, hiyo si mimundu, si ni jembe, si nini. Muda wote anaonyesha mimi kama anataka kunipiga nalo, mara jichanganye, mara si nini. Maneno yake ndio yanaonyesha kabisa yule si mganga.
Kuhusu vitisho, sio yeye. Ile ni mizimu. Yaani pale alivyosema tu ngoja niongee na mizimu, ndo kaanza kuinua mara vijembe, vidudu gani sijui akutishie. Yule sio yeye, ni mizimu mume wangu.